Unasalimika mtazamaji wa Radio Television Ngoma ya Kivu, karibu kupokea idhaa Swahili kwenye Television Ngoma ya Kivu. Nyuma ya kamera ni Gisle Watongoka ndiye anakuwa akisaidia. Na tuanze na habari hizi. Tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2011, tarehe 4 mwezi wa 3 mwaka 2021, Radio Television Ngoma ya Kivu inatimiza miaka 10 tangu ianze kufanya kazi yake katika sekta ya media mnamo jimbo la Kivu ya Kusini. Kwa fursa hiyo, mkurugenzi wa jengo hili Norbert Basengezi Katintima anatoa shukurani kwa wale wote mapatenazi, makolabo, wasikilizaji ambao wanaendelea kuwa waaminifu katika sekta mbalimbali kupitia huduma ambazo tunakuwa tukitoa. Kwa fursa hiyo amepana nafasi ya bure juma nzima, yeyote atakayekuja hapa atapita bure katika sekta zote, ili kuonesha namna gani ya kusherekea pamoja na wasikilizaji na hata watazamaji wa jengo hili linalotumika katika sekta ya media. Na hakuishia hapo, amechukua fursa kutakia kina mama wote wa DRC ulimwenguni, hususan jimboni Kivu ya Kusini mjini Bukavu, sherehe njema ya wanawake inayosherekewa kila mwezi wa 3 tarehe 8 popote ulimwenguni. Habari za siasa ni kwamba Modeste Bahati Lukwebo ndiye mgombea aliyepita mnamo kura iliyoendeshwa mnamo jiji la Kinshasa katika nafasi ya uongozi wa chumba cha useneti mnamo DRC. Modeste Bahati Lukwebo amechaguliwa akiwa na sauti 89 dhidi ya 98 waliopiga kura. Kwa nafasi hiyo, Modeste Bahati Lukwebo ametoa shukurani zake kwa wale wote waliompa uaminifu na ameahidi kutimiza yote aliyosema wakati wa kampeni yake ya maandalizi ya kura hiyo mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tujulishe kwamba Modeste amegomboa serikali yake Alex Tambwe Mwamba aliyejiuzuru madarakani kutokana na kibarua kilichomkabili mnamo siku zilizopita. Habari ambazo zinakujia ni kwamba chama chake Modeste Bahati Lukwebo AFDC jimboni Kivu ya Kusini wanafurahishwa sana na kuona mkurugenzi wao nchini ndiye ameteuliwa kama kiongozi wa chumba cha useneti. Wakati wa kura iliyokuwa inaendeshwa jijini Kinshasa, ndipo wanamemba hao jimboni Kivu ya Kusini walionyesha furaha yao na kuomba wenzake na kazi waweze kumsaidia ili aweze kutimiza miradi pamoja na ahadi zote alizopeana wakati wa kampeni ya maandalizi ya kura hii.
Nayo kwa siku kama hii ni neno ya furaha kuona namna wa Seneti waliweza kutimiza mapenzi ya wakongomani wote. Walichagua Seneta Modeste Bahati Lukwebo kama msimamizi wa Sena, lakini waliofanya ni kwa jina ya wakongomani wote. Hiyo ni mapenzi ya wakongomani waliotimiza, na ndiyo maana tunafurahi kuona kama waseneta wanaweza kusikia sauti ya wakongomani wote. Namna yetu ya kuweza kumsindikiza, ya kwanza ni kuweza kusensibiliser watu wote ili waweze kuadhérer kwa hiyo vision ya chef de l'État, waweze kuingia katika Union Sacrée, sababu kama hatujiweki pamoja wote sisi wakongomani tutakuwa tumejisumbua wenyewe. Lazima tukubali kama msimamizi wa nchi yetu Mheshimiwa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo alipenda kuweka wakongomani wote pamoja katika Union Sacrée ili wote pamoja tuweze kutumikia maendeleo ya nchi yetu. Ni mwito tunayotuma kwa wakongomani wote, sisi wote tuweze kuingia katika Union Sacrée, sababu sio tena wakati ya kusukumana, sio tena wakati ya mapingano, lakini wakati ya kujiweka wote pamoja, sababu tumepoteza muda mrefu katika mavita zisizokuwa na kiini.
Tukibaki tu mnamo jiji la Kinshasa ni kwamba Senko inaomba Serikali ya DRC iweze kuandaa kura mwaka 2023 ili kura iweze kupita kwa amani na salama. Kwa mujibu wa mnenaji husika na media wa chumba cha urais, anajulisha kwamba chumba cha urais hakina shida yoyote kwa maandalizi ya kura, lakini inatakiwa kuchunguza upande wa chumba cha tume huru la uchaguzi, sababu ni wao ndio wanakuwa wakihusika na maandalizi hayo. Kwa mujibu wa Corneille Nangaa, amejibu akisema kundi lake tayari limemaliza muhula wake tangu mwaka 2019 na wanatakiwa kubadilishwa ama kuchunguzwa vizuri ili wajue mbinu gani za kutumia na kuhakikisha kura inaenda vizuri. Kwa upande wa waziri nchini wa kwanza ambaye alijibu kwa shida hiyo, anajulisha kwamba atajitahidi kutumia mbinu zote ili kuhakikisha kura inaendeshwa mnamo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mwaka 2023. Hayo ni maneno yake Sama wakati alijibu kwa kibarua cha Senko. Kuchunguza mbinu gani pamoja na miradi na hata ni ya wapi yametoka vizuri katika mradi wa polisi kusaidia kupiganisha COVID-19 ni mojawapo ya malengo ya kikao kilichodumu muda wa siku mbili mjini Bukavu, kikao ambacho kimeandaliwa na muungano OIM katika lengo la kusaidia wakaaji kupiganisha na kuziba njia dhidi ya COVID-19. Mwenzetu Rosini Migabo anaangazia.
Haya ni matunda kati ya mawasiliano bora kati ya nchi ya Kongo ya Kidemokrasia na Umoja wa Kimataifa kupitia ofisi ya INEL. Mradi huu ambao unalenga kuweza kusindikiza wakuu viongozi ili kupiganisha magonjwa ya COVID-19 ambayo inakuwa ikiwa katika nchi kadhaa na pia ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. OIM inakuwa ikitumika kwa ajili ya kuweza kuhimiza watu na kuweza kuwaonesha ni nini wanaweza kufanya, kuwapatia mafunzo kadhaa ili kupiganisha magonjwa ya corona, na wametuma watu uwanjani ili waweze kusaidia kwa kazi hizi. Cesar Rasomoelina akiwa ni kiongozi wa mradi huu amejulisha ya kuwa wanakuwa na furaha kubwa kuona namna ambayo kazi hizi zinakuwa zikiendeshwa, na wana imani ya kuwa kupitia uhimizaji wanaoendesha ugonjwa huu utakomeshwa. Polisi jimboni Kivu ya Kusini imesema kufurahishwa na mawasiliano ya bora na wanasema kuwa wataendelea kuunga mkono mradi huu. Jean Bernard Bazenge, kamisa jimboni wa polisi. Wakati wa kikao hicho, ombi nyingi zimetolewa na wahudhuriaji kwa ajili ya kuweza kuboresha hali ya matumikio ili mradi huu uweze kufikilia lengo kama vile ipasavyo.
Kutazama ni miradi mingapi ambayo imetekelezwa mnamo mtaa wa Ndendere mwaka 2020 na kulenga mbinu gani za kutumia ili kuhakikisha miradi ya mwaka 2021 inatekelezwa. Ni maneno yaliyopekuliwa na yalikuwa mezani mnamo kikao kisichokuwa cha kawaida kilichoendeshwa mnamo kata Ndendere mtaani Ibanda. Kati ya miradi hiyo kuna kuwa ujenzi wa eskalie 12, vilalo 5, kutatua suluhisho za udongo na viwanja 115 mnamo kata Ndendere. Mbele ya uadministrator, kiongozi wa kata hiyo anajulisha kwamba wanakuwa na miradi mbalimbali ambayo watatekeleza kijamii na hata kishirika mnamo mwaka huu 2021. Albert Migabo Nyagaza anakuwa na miradi mbalimbali ambayo atahakikisha mwaka 2021 uwe mwaka wa maendeleo katika eneo lao.
Kikao cha leo kusudi tuambie watu tulifanya kazi gani mu quartier yetu ya Ndendere mu mwaka wa 2020, na muliona wenyewe kama tuliwaambia kama tulizunguka maveni 36. Tulisema kama tulijenga masomo la bote ya masomo ambayo tunaita matendo kupitia financement ya Fonds Social. Tulizungumza watu ambao walikuwa na shida, watu 115. Tulijenga escalier 10, 13 na tulijenga po 3, tulisoutenir mamire 3 sababu zilikuwa zinataharibika, na tulitembea hata kunani kuzungumzia watu juu ya amani, usalama, Na maendeleo ndani ya kata ya Ndendere, na kila kitu ilisikikana kama tunaifanya pamoja na ushirika wa population ya kata ya Ndendere.
Wazo ambalo wanamemba wa shirika la raia waliokuwepo walitupia mashada ya maua. Viongozi mbalimbali wa sekta zote walikuwepo. Wanafurahishwa na kuona wakahaji wa kata Ndendere wanaendelea kuwa na mfano bora na kupata suluhisho kwa shida mbalimbali. Shirika la raia mnamo tarafa la Kabare linapiga debe kuhusu kuwepo kwa watoto, askari jeshi na wake zao mnamo migodi ya kuchimbia madini ya Luhihi. Shirika hilo limeyasema mnamo kibarua walichoandika na kimoja kutujia kunako redio television Ngoma ya Kivu. Christian Mkenge kwa ripoti.
Ni tangu sasa miaka 2 tangu madini yanaendelea kuchimbwa katika mkoa wa Luhihi ndani ya wilaya ya Kabare. Tangu sasa Luhihi inakuwa ikitembelewa na watu wengi ambao kati yao watoto, wanawake pia na askari. Shirika la raia linaomba kwa serikali ya jimbo ipate kuwatosha maaskari wote pia na watoto katika mashimo ya uchimbaji wa madini.
Na pia kunaonekana watoto wanaonekana ndani ya hiyo site minier ya Luhihi. Sababu kuna hata maevenema ambazo zilipitikana msiku 18 hadi msiku 20 za mwezi wa pili ambamo wa soda wa polisi wachimbaji madini na wakaji waliweze kugombania or, na ndio kwa maana tunaomba wakuu viongozi wafanye haraka iwezekanavyo kusudi watie ordre ndani ya hiyo site minier ya Luhihi.
Emmanuel Bengea, kiongozi wa shirika la raia la Kabare, anaomba pia ijulikane rasmi wanaoendesha kazi za uchimbaji madini katika mkoa wa Luhihi.
Wengi kati yao hawana hata makarte ambazo zinawaruhusu kuchimba madini, na hiyo yote ni kuona maservisi ambazo zinahusika na kufanya control ndani ya hiyo site hawafanyi kazi yao sawa vile inawezekana. Na pia kumeonekana ya kwamba kuna wizi ama fraud ambayo inaonekana kila mara ndani ya hiyo site minier ya Luhihi.
Tufahamishe pia ya kwamba uchuruzi pia na mambo mengi inaendelea kuonekana siku kwa siku karibu na mkoa wa uchimbaji madini wa Luhihi. Watu wanafikiri ya kwamba serikali inapaswa kuchunguza swala hilo ili haki ya binadamu iendelee kuheshimishwa sehemu hiyo.
Wanawake jimboni Kivu ya Kusini wanaalikwa kusherekea sikukuu yao ulimwenguni huku wakiombwa waheshimu maamurisho ya kujikinga dhidi ya COVID-19. Maneno hayo ni ya kiongozi wa divisheni husika na jinsia, familia na mtoto wakati wa konferensi ya maandalizi ya sherehe hiyo aliyoendesha kwenye ofisi wake. Jacqueline Ngengele anajulisha kwamba mwaka huu patakuwa maandamano sababu ya kupiganisha COVID-19 utapanyaji wake usiongezeke, bali kutakuwa konferensi ambayo itahudhuriwa na maleaders wanawake katika lengo la kutazama mbinu za kutumia. Jacqueline Ngengele amejadiliana na wapashaji habari mjini Bukavu.
Sikukuu ulimwenguni ya mwanamke kwa wakati huu ambamo tunakuwa ndani ya
Tulisha kukutana mara ine pamoja na wateja na wapartenere wetu wa mama kama vile wa baba, wa partenaire wa ma organisation locale, nationale, internationale. Ni juu ya kama vile unasema tulikuwa tunafikiria juu ya ile thème ya mwaka. Thème ya mwaka inatuonesha kama hata kama hiyo COVID, ile corona iko hapa, haiwezi kutu distraire na kutuma tusifanye marevendication zetu. Kazi yetu sisi wa mama, kazi ya wengine wa ndugu ambao wanawasindikiza wa mama juu ya madroit zao haipashi kusimama. Corona iko hapa, ilifika, hatuitaenda siku gani, hatuitaisha siku gani, na ndio maana corona haiwezi kutudistraire. Tunapasha kuendelea kuwahimiza wamama wajue haki yao, tunapasha kuendelea kufanya maséances ya plaidoyer kwa autorité.
Habari zingine ni kwamba muungano wa wavuvi katika ziwa la Kivu wanaomba mradi wa siku 100 ya kiraisi kuhusu wavuvi sekta yao iweze kupekuliwa vizuri, sababu kuna kaja nyingi ambazo zinaonekana kuenda kimagendo, jambo ambalo wao wavuvi hawafaidiki lolote. Mnamo kibarua hicho, wavuvi wanasema zaidi ya vifaa 150 vilipelekwa pasipojulikana. Ila vile vile gari ya aina friji iliyotakiwa kutumika nayo ilipelekwa pasipojulikana hadi hivi. Duru letu huongeza kwamba vifaa hivyo vimoja tayari vimeosha kuwekwa, lakini vingine vinaonekana kutumiwa na wanamemba wa familia ya waliokuwa wanahusika na mradi huo. Kutokana na shida hiyo, presidenti wa muungano wa wavuvi mnamo ziwa Kivu anadhani kwamba kuendesha kikao cha maongezi baina serikali jimboni na wavuvi ni mojawapo ya nafasi ambapo suluhisho naweza ikapatikana na hata wahusika na mradi huo wahusishwe mnamo kikao hicho. Ashize Balega Soleil, presidenti wa muungano huo, anaeleza.
Kufanyike uchunguzi kutoka katika mji wa Kinshasa na katika mji wa Bukavu, na parquet de grande instance ijiinvestir kwa kufanya uchunguzi juu ya hii mradi. Pili, tunaomba ya kwamba wavuvi wa Ziwa Kivu kupitia muungano wao wa Pefapelki wapewe yao sehemu kwa hizi makaje, kwa sababu mradi inafanyikiwa ndani ya Ziwa Kivu, mahali sisi tunachunga na tunalinda muda wa miaka yote tangia tuko kwenye Ziwa Kivu. Tunaomba ya kwamba kukuwe na watu watakaposhuka kwa kuangalia uhakika wa hii mambo tunayoyasema, kwa sababu tangia Ziwa Kivu iwekwe hapa hakuna yeyote aliyewahi kuintervenir ndani. Rais wa nchi ndiye wa kwanza kuleta mradi kuhusu sekta ya uvuvi, na tunashangaa sasa kuona watu ambao wamepewa mradi wailete wameiweka kwa faida yao binafsi.
Tulipojadiliana na ofisi husika na mradi huo jimboni Kivu ya Kusini, wamejulisha kwamba mnamo siku za usoni watapana jibu ama mwanga kuhusu swala hilo. Tukumbushe kwamba mradi huo ulikuwa kati ya miradi ya siku 100 yake Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji wa Ngoma ya Kivu, la ziada hatuna. Mungu akubariki uliyekuwa nasi mwanzo hadi tamati. Shukrani zimwendee vile vile Gisle Watongoka aliyetuweka angani. Alamsiki.